KASACO TV, we make it happen.
Yes, welcome back. Update tena na hii ni KASACO TV. Niko na mabrother zangu hapa wamependeza kwa kushine, wanaitwa STATION MOJA. Na kwenda kupiga nao story, lakini pia wataanza kujitambulisha tujue mmoja mmoja anakuitwa nani, lakini pia wapo hapa wanafanya nini. Mimi ni update na hii ni KASACO TV. Kaka ni aje?
Safi, niko poa.
Uko poa? Unaitwa nani vile?
Naitwa Peter.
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 Yes, kaka ni aje?
Safi.
Unaitwa nani vile?
Peter Levis.
Peter na wewe?
Yeah.
Oh, kaka ni aje?
Safi.
Mama anasema nani vile jina?
Safi. Haona magari makubwa.
Jina nani? Magari makubwa. Ah, yes. Kaka ni aje?
Ah, fresh kabisa.
Shwari.
Kama kawa.
Nani wa kuitwa?
Dynamic David.
Nani?
Dynamic David.
Eh, bana ni aje?
Safi.
Shwari.
Shwari kabisa.
Nani vile wa kuitwa?
Zero B.
Zero B.
Yeah.
Ah, bana nataka tupige story kidogo. Kwanza ningehitaji kujua kwenye kundi yenu mpo wangapi? Yaani idadi ya watu kwenye kundi mko wangapi? Sijui nampa nani mic ajibu hii swali.
Ya kama ulivyouliza kwenye kundi letu ni kama unavyotuona. Tupo idadi ya watu watano. Ya.
Ili kundi lenu lilianzaje kwa mfano?
Kundi letu ni kitu ambacho tulipata idea, maana tulikutana kama jinsi tulivyo, akiwepo mwenzetu ambaye tutoka yupo Marekani sasa hivi. Kwa tukawa tumepata idea na kutengeneza kitu kama hichi hapa.
Na lengo kubwa hasa ni nini? Maana makundi ni mengi sana. Kuna kundi wanajiita walanguruwe, kuna kundi wanajiita walevi OG nini. Hasa lengo la kundi ni nini hasa?
Ya kundi letu kwanza sisi tunaitwa Station. Alafu lengo letu sisi la kujiita Station ni kwamba tuinuane. Tuinuane katika maisha, na unajua vijana wengi sasa hivi wanashindwa kusimamia misimamo yao, wanashindwa kuelewa malengo yao. So sisi tukatengeneza hicho kitu kwa sababu ya kuinuana pia na kusaidiana katika mbinu hizi za kimaisha, kwa sababu tulivyo hapa sote tunafanya kazi hizi za mikono ambazo unakuta huyu ameelimishwa na huyu, huyu ameambiwa na huyu, huyu kapelekwa na huyu, kitu kama hicho.
Kwa maana kundi lenu mmepiga hatua sana. Ni moja kati ya kundi ambalo ningetamani hata mtazamaji aweze kuwaiga kwa sababu inaonekana mna malengo mazuri sana. So makundi mtu anajiita mlanguruwe. No, lakini pia naona leo mkiwa kwenye hafla ya kijana wenu mwingine. Inakuwa ni kawaida yenu siku zote kufanya hivi au hii ndio imekuwa mara ya kwanza sasa?
Hii ni kawaida yetu, ni kawaida yetu kwa sababu sio kwamba limeanza leo wala jana, tuna muda mrefu. Alafu tuna tabia hata ya kusaidia, maana tuliwahi kusaidia hata pale hospitali, kuwahi kutoa huduma ya sabuni pale kwa wale ambao wanaugua pale. Ya tulishawahi kutoa hata misaada kwa wenzetu vijana, kuwapa bodaboda kwa ajili ya kutoa wazazi. Hilo tulishawahi kulifanya kwa nani yetu, yani kwa bili yetu, ili ile kumshika mwenzetu kijana na kutaka kumuelimisha na kumtoa mahali fulani afike mahali fulani.
Na kuachana na kijana wenu mmoja ambaye sasa hivi yuko Mamtoni USA huko, mlikuwa mkifanyeje ili kujikimu kwenye matatizo mbalimbali? Kwa sababu tunaelewa kwamba wengi wanajiendeleza baada ya mtu wao mmoja, wawili, watatu kwenda Marekani. Nyie kabla ya mmoja wenu kwenda Marekani, mlikuwa mnaishije na mbinu gani mlikuwa mkizitumia kusudi kupata kipato kidogo ili kujiendeleza kama kundi?
Ya unajua kabla hata huyo mmoja hajaenda Marekani, ni watu ambao tulikuwa tunajitegemea wenyewe, kwa sababu kuna vitu ambavyo tulianza kuvifanya kabla yeye hajaenda Marekani. So kwanza tulivyo hapa, kila mtu anajitegemea na kila mtu anajiweza kimazingira, kimaisha, maana kila mmoja ana kazi yake ya mikono ambayo anaifanya. Kwa hiyo swala la kipato inakuwa ni rahisi sana pale tunapotaka kufanya kitu. Tunajua kwamba wewe unaweza ukaweka kiasi fulani, kiasi fulani, japokuwa na huyo mwenzetu ambaye tayari yuko huko anatupushi kwa kiasi kikubwa, lakini sisi ni watu ambao tunajitegemea tayari.
Na baada ya mmoja wenu kwenda Marekani, mnaonaje mzigo ule wa kutoa pesa zenu za mfukoni na kufanya vitu kadhaa umepungua au ndo bado mko vile vile?
Tunasema kwamba kwa asilimia kubwa ya anatupushi kwa kiasi kikubwa. Hivyo tunajikuta kwamba tunapumua, japokuwa na sisi tunachangia nguvu zetu na tunachangia kiasi ambacho tunakuwa tumekitarajia au tumekipangilia, lakini yeye anakuwa na nafasi kubwa sana.
Okay, sasa hivi yeye yuko Marekani na leo ni sherehe kwa ajili ya mtoto wake. Mna nini ambacho mmetoa kama mchango nyie kama wanakundi kwa ajili yake yeye ambaye yuko Marekani?
Ya kwa ajili yake yeye ambaye yuko Marekani, Nikizani kuna baadhi ya vinywaji ambavyo sisi kama sisi tumevisimamia au tumetoa sisi kama sisi, kama kreti 5 za bia, tumetoa kreti 5 za soda, tumetoa nani box ya gini, tumetoa box ya Sapora. Kwa hiyo hiyo ni michango ambayo sisi tumeitoa. Pia tulitoa na kilo 25 za mchele na kilo 5 za maharage. Yeah.
Una nini ambacho unaweza kuzungumzia kuhusu kundi yenu ambalo sisi tunaweza kujifunza kupitia kundi yenu, lakini pia neno moja kwa ajili ya huyu ambaye leo tuko hapa kwa ajili ya kusherekea, na nini ambacho unaweza kuambia watu kuhusu kundi yenu? Watu wasiwafikirie hivi kwa sababu kuna watu wanaelewa makundi wanaanza hawalevi hao, sijui watu kama hivyo. Kwa neno moja la kuzungumzia kuhusu watu ambao wana mtazamo mbaya dhidi yenu.
Ya, kitu ambacho naweza nikawaambia watu ambao wana mtazamo mbaya ni kwamba unajua si kila kundi ambalo ni kwa ajili ya ulevi. Kuna mengine ambayo yanakuwa na maono makubwa sana, lakini unaweza ukakuta wanakosa ile nguvu kwa sababu ya uwezo wa kipato. Lakini tunamshukuru Mungu sisi kwa hapa tulipo. Kwa hiyo jambo kubwa la kuwaambia watu ni kwamba hatuna kikomo wala hatuna kizuizi. Kwa kila mmoja ambaye anaweza akahitaji kujiunga nasi, basi anaweza akajiunga nasi. Hatubagui mtu. Na sio kwamba sisi tunahusika na vilevi na nini, hapana. Tunaangalia ni maisha gani ambayo tunatakiwa tuwe hapo baadaye. Yeah. Na sio kuishi tu kama bumbuazi, ndio kitu tunachokilenga zaidi.
Neno moja kwa baba mzazi na mke wake, neno moja.
Neno moja kwa baba mzazi na mke wake niseme Mungu aweze kuwabariki sana na awape maisha marefu pia na uzao wao uzidi kuendelea.
Kaka, neno moja tu kwa baba na mama wa mzazi wa mtoto wa leo.
Utakupata sawa, usikie sawa.
Nasema neno moja kwa baba na mama ambao leo wametufanya tunasherekea hapa.
Mimi ninachotaka kusema ni kwamba hongera kwanza, tumepata, tumezaliwa mtoto mwanaume. Hakuna shukrani nyingine kama zaidi kama hiyo. Hapo tunamwomba Mungu saa tu tunatumia sherehe kama siku ya leo kama tulivyo siku ya leo. Hicho ndo.
Asante sana. Bana, unaweza kuwaambia nini Asia na mume wake kwa hiki ambacho wamekifanya leo? Neno moja tu.
Asante sana.
Asante sana. Bana kaka.
Kwa neno.
Yes, neno moja tu kwa ajili ya hawa ambao leo wametufanya tuko hapa, Asia na mume wake.
Nashukuru sana. Ina maana nimeshukuru sana na wazidi kufanya hivi, maana imenifanya furaha sana mimi kupanda hivi.
Bana brother, neno moja tu kwa ajili ya Ali na Asia ambao wametufanya leo tuko hapa.
Ni shukrani sana tena sana kabisa, na hata pia na mimi nimeshukuru sana, maana wamefanya kitu kizuri sana na siwezi nikazungumza mengi sana, shida ni shukrani tu.
Haya bana, mimi ni Ishara Update na niko na mabradha hapa ambao wanaitwa Station Moja. Hiyo ni moja kati ya kundi ambalo wanasema wao kusudi yao ni kwa misaada na kuinua vijana, na leo wako hapa kwa hafla ya kijana wao ambaye sasa hivi yuko Marekani na wamesherekea pa kutosha na bado wanaendelea kusherekea. Hii ni Kasaco TV na mimi ni Ishara Update. Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.